Trans Nzoia haina shida. Shida ya Trans Nzoia ni uchochezi, ni siasa mbaya, ni siasa ambayo haina maana, ni siasa ambayo viongozi, na sijasema mmoja, viongozi, yeah? Badala ya mtu kwenda mkutano peke yake kwa sababu alichaguliwa peke yake, anasanya goons, eh? Na gangs na kanyaga wa mama wakipita. Kama wewe ulichaguliwa na wewe uliombewa kura, mtu ameenda kupanga laini kuomba wewe kura, why do you have to come with 50 people wenye wanasukuma watu, ha? Na ya kupigana na kupigiana kelele. Unakuja mazishi hata ujui mwenye amekufa, ya? Unafika tu unajua siasa ni kitu kingine. Mtu anafika kwanza, ngojeni campaign next year kianza kabisa yenye imeshika laini juu, mtu anaenda mazishi 6 kwa siku, lakini akifika hata ajui ni nani. Unaona mtu anafika anasema na nani amekufa hapa? Wanaulizana, muyo mwanamwambia hata sijui, uliza kwa hii kona hapa. Eh? Mmewahi sikia mtu alienda mmoja akaenda kuambia, akasimama akasema nimekuja na huyu mwenye amelala hapa, tutashikana pamoja kusaidia watoto yake. Hata mimi nikichaguliwa nitachukua mtoto mmoja. Akaambiwa hapana, na watoto. Yeah, relax. Yeah. And so forth. So mtu ujuani kabisa na hiyo familia, ujui hata nani amefariki, lakini umetumia pesa mingi kusanya goons. We unajua tu, unauliza tu Allan Chesang tukua pale, unasema yes, bas. Unaanza kupanga yako, wanakutana na ya huyu, mnaanza kulingana mawe, mazishi inasambaratika, familia which was mourning cannot even mourn their loved one. Such an embarrassment. And we still have the audacity to come to public and say, I am a leader. You know, you still have to stand even in a church like this and still call yourself a leader when you know you have organized goons. Hiyo ndio shida ya Trans Nzoia. Na tulimwambia county commissioner na our regional security team, because it had become a problem hapa na hapa Kakamega mahali especially Mumias. Na mliona juzi hata nini inafanyika kule Homa Bay na sehemu zingine. Tulimwambia county commissioner hapa, kanyaga chini, make sure that we dismantle all the gangs wenye wako katika hii county ya Trans Nzoia. Tunataka kurudi politics of decency yenye mtu anakuja kuuza sera zake na kwenda nyumbani. So I want to request you also with your own governor, wakati mnaketi chini, tell him that as a person who has been in security sector, he must behave like one, because it is important for us to keep this county to be one. And I want all of us to work together as a team. Na kila mtu auze sera zake, kila mtu akae kwa chama yake, kila mtu afanye siasa yake. We are not going to force people to join this party or the other party. But dignity, respect, and focus on nationhood. Tuweke watu wetu wakae pamoja. Then everybody can sell their political party and their ideology. Mwenye atashinda tutasupport huyo. Sisi kwa security sector we are not here to force any political side. Yetu ni kusaidia kaunti yenu ikae isonge mbele kwa mambo ya umoja. Ya pili, tuachane na siasa yenye iko na ukabila. Kwani wewe lazima ukisimama kwa mkutano useme sisi kabila hii na sisi kabila ile? Ukisema sisi wana Trans Nzoia inakuumiza wapi? Si tuseme tu sisi wa Kenya, sisi wa Cherangani, sisi watu ya Kwanza, sisi watu wa Kiminini, sisi watu wa Saboti, sisi watu wa Trans Nzoia. This is even in our own language. Let's avoid this obsession with kabila hii, kabila hiyo, kabila hiyo. Na ndio uliona jana nikisema wale ambao wanatishia taifa letu kwamba wao wasiposhinda katika siasa tutarudi kwa vita na fujo. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya na wana Trans Nzoia wote, Wakenya wa kabila mbalimbali, dini mbalimbali, wale wanatoka sehemu mbalimbali, I want to give you my personal assurance, msitishwe na wanasiasa. Our security is firm. Our security sector will be firm. And as your minister for security, I will be very, very firm.
I will be very firm. I will be very firm. Mimi mwenyewe kwangu ni national. Mimi ni wa hapa, bibi yangu anatoka huko, watoto yangu ni mixed, marafiki yangu wanatoka kila mahali. Mi najua ile shida ilitupatia 2007 hapa Trans Nzoia. Najua sehemu zingine za Rift Valley ile shida ilitupatia, ndugu na ndugu walipigana, watu wameishi pamoja kwa siku nyingi. I promise you, we will never go back there ever again. Haiwezekani. Na kwa hivyo kama kanisa tukiendelea kuomba, mtuombee sisi, tuendelee na ujasiri. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe. Ndio tukipeana baton to another person, tunapeana a safe and secure country yenye iko under rule of law. And that is the team we work together. Hiyo ndio nilitaka niwaashue. Msikuwe na wasiwasi. Hii vitisho na fitina, niliona Murei, ukweli ya venye umesema MCA wetu wa huko juu, umesema ukweli, na ni vizuri tuzime moto ikiwa mbali na tuonyane kama viongozi na tuonyane kama wananchi. Pia tusaidiane kupambana na pombe na bangi, yeah? Haswa kwa town hapa ambaye saa zingine unaona watoto wadogo wanaleweshwa mpaka wamama hawezi pita hapo kwa sababu kuna pickpockets wengi kwa sababu ya mambo ya madawa. Nimeambia our county security team, let's do everything to make sure that we sort out this thing of alcohol. Na mimi ndakuja kuwa na mkutano na chiefs hapa na assistant chiefs. Hawa ndio viongozi wa ground, hawa ndio watanisaidia clean location yake na wapatieni support. Let me tell you, kwa sababu nyinyi ni wa kanisa na viongozi wa kanisa, and former IG will tell you, if community policing works, we don't have to worry about the best place where security inafaa kuishia ni community na kwa OCS. You don't have to look for your IG. If you are working with the OCS kwa hapo na the chief and the community policing inafanya kazi, na kwa sababu nyinyi mko community, tuwache hii kitu ya kuwa individualism. Usiende kwako ujifungie nyumba utoke. Wewe umeokoka, wewe utapata wapi forum ya kushare neno la Mungu? Ni kwa hiyo community work. Ongea na watu hapo ujue nini inaendelea hapa, kwa nini pombe inauzwa hapa. Usikuwe tu complain unasema pombe imetushinda inauzwa hapa. Hapana, itaneni as community, waone mzee wa area hii ameita, amekaa na chief, kaulizana na chief, na hii mama huyu mwenye anatengeneza pombe, kwa nini huyu anaunda pombe? Pastor anatumiwa, anaambia uhubirie yeye, lakini wazee wa area wanamwambia tunakuongelesha, na OCS ako area anaweza mpeleka kwa discipline mpaka area ikuwe sawa. If we do that in every part of our country, we don't have to wait for the IG or the minister so that we can sort problems that are in our community.